Temba, I'm sorry sikumanage kupata pesa yote, lakini at least niko na hiyo kidogo ya kuanzia ya ku,
You see the word kidogo can mean a lot.
lakini I promise. No.
Na unajua mngekuwa mmemaliza hiyo pesa.
How much is kidogo?
Najua.
Mistakes zilitoka kwa nani?
Kwetu.
Ya, sasa mbona mlienda shortcut? Wakati nilikuwa nishawapea maelekezo venye ilifaa mfanye.
Nilidhani tu nitasaidika huko.
Ulidhani utasaidika huko? Haukujua kitaumana.
Sikuwa na expect.
Brighton the PL Street ni chafu. Ni chafu.
Doctor, wacha tu nikuulize.
Si hivyo.
How comes unang'ang'ana kutafuta kitu ambaye ulichukua uko nacho? Unaitafuta from there. Where wakati ulichukua ulipeleka wapi?
Pesa nilitumia sikuwa nazo, like sikuwa naeka like kunini, nilikuwa nafanyia
How much do you have today?
1 million.
I don't think that is the amount that we agreed on.
Bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton the PL guys. Thank you, thank you once again kwa ile support mnazidi kupea pale YouTube. Najua ladies and gentlemen, isingekuwa ni nyinyi pale bana, hatungekuwa tumefika pale for some reason. Sasa subscribe tufike 200,000 subscribers. Alafu mtakuwa ni fresh tena zaidi. Naona Dr. Mrunga yupo pale kabisa na jamaa wetu ambaye alikuwa maeneo ya Canada, the truck driver. Sijui wanapiga gumzo gani pale. Daktari, good morning.
Yes. Morning too.
Uko salama? Ni aje bro?
Poa poa.
Salama labda wewe.
Mr. Temba, mambo yakoje?
Mambo iko fresh kabisa kabisa.
Kwa shwari?
Yes.
Daktari alikuwa amenipigia simu akaniambia leo anahitaji kuniona.
Yeah.
Ikawa ni vizuri pia nikupigie. Sikie mambo inakuaje.
Hata mimi vile umeniita ndio nimekutana na doctor hapa. So I don't know what next, what's coming up here.
All right. Daktari, tupe mwelekeo sababu unaona pia yule ashafika pale.
Yes. So yeah, shafika.
Alikuwa anaitwa Stacy. Yes, Stacy.
Baada ya ile iliyomtendekea jana, naona ameanza kuona sasa ule seriousness, mambo yanaanza kuharibika.
Mambo yameharibika.
So ndo nimwambia mwenzangu hapa kuna kakitu amekuja nayo, lakini sio ile, na ndio nikamwambia asikatae kuchukua.
Okay, nice, nice, nice. Kakitu kama hela ama ya uchawi chawi tena.
Ya hela, hela, hela.
All right.
Juu anaona, unajua jana walikuja wakijua ule mganga wao labda amewapea kitu itanitingiza, lakini wakapata mi naye mi ni mwamba.
Kupata ni kiziki.
So alivyoona bwanake amekuwa kipofu ama ule mwanaume wake amekuwa kipofu, sasa muona mambo hayaendi sawa, juu yeye alikuwa anampea kiburi.
All right.
Yeah, so akaamua akachukua pesa, ni si ile yenye ulikuwa umesema, lakini venye nimekuambia chukua, lakini
So yesterday they planned to trick me.
of course not just tricking you, but ulikuwa umekuja na nia ya kukuharibu, eti wakuharibu upotelee.
I am indestructible.
Isitoshe si wewe peke yako, hata mimi hapa walikuwa na mpango mpaka kunifanya wazimu eti nipotee.
Na ndio maana jana yesterday something told me bana, hey, usiende huko.
I wish ungekuwa hapo ona mambo ilifanyika,
Na shughuli ika pop in and then I went somewhere else.
but kazi nilifanya venye inafaa, na wenyewe mahali wako, hata ule mganga wao mahali yako anajua siku nzuri na siku rahisi, na nakwambia na kuhakikishia naenda kuwafikisha kwa ukuta.
Okay? Anasikia uzito, eh? Ah, I have gone through a lot this
Twende kazi daktari.
So leo nina mambo mengi, si hata hayo tu, juu kuna siri ambazo naenda kufichua ambazo hata wewe hukujua, ambazo hakuna mtu anajua hapa, hata yule mwenye amekaa hapo mwenyewe hajui, na inamhusu yeye sana.
time.
Yeah, so wewe ukipewa pesa chukua, na
And for how long amekuja na pesa ngapi kwanza?
naona ni mita 1 na naenda
It's going to take a while. But
watapeana, juu wanaona mambo yanaenda kuwa mbaya.
before I escalate to
Hello. Sasa usalama? Uko mzima? Vizuri.
Habari yako? Unaendeleaje?
Ongea kwa sauti mami tukupate jamani.
Kuwa na ile nguvu uliyokuwa nayo jana mkikuja, mwenzako akoaje?
Ako.
Sikusikii.
Ako poa.
Ako poa?
Anaona macho inafanya kazi ama bado ni kipofu?
Bado ni kipofu.
Good job.
Kama mngeni push singefanya hivyo, lakini sasa mlinilazimisha kufanya kitu ambacho sikufanya.
Na leo mostly hata sijakuja hapa juu ya hiyo. Kuna siri ningependa na kukufichulia hata na wewe ambaye hujui.
Siri.
Yeah. Kuna mtu ambaye anakuja na ni mtu ambaye ni wa muhimu sana kwa maisha yako, ambaye kwa muda mrefu kwa maisha yako, acha niseme hivyo, haujamjua, lakini kwa leo unaenda kumjua.
Ngoja. Kuna mtu ambaye anakuja na mtu huyu ni muhimu sana kwa maisha yangu na kwa muda mrefu sijakuwa nikimjua.
Yeah. Sana. Acha hata kwa muda mrefu
Na anakuja kufanya nini?
anakuja, utamjua, mtajuana, acha akifika mtajuana.
He?
Sawa?
Okay.
Yeah, so kuwa ready. Alafu kabla ya hapo ningependa ile pesa umekuja na, najua umekuja na pesa, si ndio? Yeah. So mwenzako yuko hapa, fanya kile kinafaa ili tusifikishane pale tulifikishana jana.
How much are you going to transact right now?
1 million.
How long will you take before you send me the rest?
Ni pole pole, siwezi promise sijui nini na nini.
Nothing like pole pole. I need that. I gave you an ultimatum. Do the necessary right now. We shall talk about the rest. And you better be quick because we don't have the whole day here.
Temba. I'm sorry sikumanage kupata pesa yote, lakini at least niko na hiyo kidogo ya kuanzia ya ku,
You see, the word kidogo can mean a lot.
lakini I promise. No.
Na unajua mngekuwa mmemaliza hiyo pesa.
How much is kidogo?
Eh, najua
Mistakes zilitoka kwa nani?
kwetu.
Yeah, sasa mbona mlienda shortcut? Wakati nilikuwa nishawapea maelekezo venye ilifaa mfanye.
Nilidhani tu nitasaidika huko.
Ulidhani utasaidika huko? Haukujua kitaumana.
Sikuwa na expect.
Hebu niketi hapa. Ndio ni. Haukujua?
Sikuwa na expect. Itanini.
So kumaanisha unasema ulinipitisha macho ukaona huyu hakuna kitu anafanya, si ndio?
Sivyo.
Ya, juu niliwapea muda.
Ndio.
Badala ya kutumia huu muda venye nafaa, mkaenda mambo zenu.
Hapana.
So unaona time inafika, pesa hujaleta zote, unaleta nusu.
Ndio maana nang'ang'ana kutafuta.
After nimeshapiga mwenzako upofu, ndio sasa umeona sasa,
Na doctor, wacha tu nikuulize.
Sivyo.
How comes unang'ang'ana kutafuta kitu ambaye ulichukua uko nacho? Unaitafuta from there. Where wakati ulichukua ulipeleka wapi?
Pesa nilitumia, sikuwa nazo, like sikuwa naeka like nini, nilikuwa nafanyia
How much do you have today?
1 million.
I don't think that is the amount that we agreed on.
I know, but ndo natafuta pole pole yenye napata, at least naeka instead ya kukosa kabisa.
You see, right now we are not connected in any way. You are not, you are even no longer my family, you are not my wife. So don't think that ati tutabembelezana na wewe. You'll have to find me my man. And that's whatever we agreed on.
yani mmepoteza muda mwafaka ambao mngefanya haya maneno vizuri.
Pole daktari, sikupenda kwangu.
Hiyo wakati mngekuwa ni kuchukua zile vitu mnauza muuze za kuzika zile inafaa.
Bado unajua like huwezi upata tu mtu ile like ukiwa na emergency unapata.
No, time yenyu mlipoteza ile time mlikuwa mnafanya.
Ndio nimejaribu kutafuta nini customers wa kununua hizo vitu nini na nini. Kununua shamba, unajua.
So wewe
These people are joking.
Sasa
jua venye utaongelesha mwenzako hapa akubali hiyo yenye umeleta. Juu obvious itakuwa ngumu kidogo na naona muda nayo unaelekea kuisha, ule muda ulipewa.
nitang'ang'ana, nang'ang'ana kusema ukweli. Hata hii ni kibahati tu nimepata. Nang'ang'ana.
Jieleze kwa mwenzako hapa.
Tem. Tem.
I'm not getting you. Ongea kwa sauti. Don't try to kujifanya ati now you are humble. Use your normal voice. What are you trying to tell me?
Yeah, sure.
If I can send this little I have, then
No, no, no. Hey, sisikii kitu ambayo unasema.
Mara.
nasema kama naweza tu.
Ongea kwa nguvu nikusikize. Wacha kujifanya ati you are humble right now.
You are just whoever you are.
Na mtaharakisha juu ule mgeni wangu anakaribia.
Acha nauliza kama anaweza tuma hii kidogo yenye niko nayo, alafu within time ikiendelea
Time ikiendelea imebaki na siku kama 2 peke yake.
nitang'ang'ana tu, nitang'ang'ana.
So let me ask you, you woman, what do you mean by saying kidogo? What is kidogo? You know, kidogo can be any amount.
Like right now I have 1 million, so
What the fuck are you trying to tell me?
nitamalizia kikusema, nitamalizia.
Do you know what percentage is that?
Unaona shida mmejiletea?
Can you listen to yourself?
Sasa ndo natafuta pesa, bado hata sijapata mtu wa kununua ile shamba.
Bwana, wacha kunichezea akili bwana. You see, doctor, you were there nikipea watu warning. But by the time I'll start making things to escalate, my friend, you won't like it.
Mimi nimewawarn.
So we're talking about 1 million. What is percentage of 1 million out of 5 million?
Hiyo ndo nimezoea kupata, hiyo ndo nimezoea kupata for now.
That's only 20%.
Tempa, atakuwa mkaliaje? Hizo ndo ziko.
Now, hey, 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 woman, let me tell you something. Don't joke with my life. You have done enough. The only thing we can do right now is you pay me in full amount.
Sijakataa. But for now sina hiyo full amount. You have to understand.
Mbona hauna?
So I'm struggling to get it.
Listen, whether you have it or not, you are supposed to pay me my money.
Yeah, I know.
So I don't care. I don't care where you're going to get it.
Daktari, ongelesha Temba. Nang'ang'ana kutafuta hizo pesa ndio maana.
Mi nilijaribu.
Hey, I think I've talked to you much enough.
I tried.
I want that amount in full.
But for now sina pesa zote.
Ulikuwa na time nzuri wakati mwenzako alikuwa anaona vizuri.
Sasa mwenyewe hata nafaa kumshughulikia.
Mlikuwa na time vizuri.
Sasa tena mimi ndio huyu hapa.
Of course, hiyo hatatujali. Wewe ndio ulifanya.
Kumshughulikia rather than finding
Mngekaa chini muelewane.
Baby, I know.
kushughulikia pesa yangu.
Mlikuwa tukaa chini kuelewana.
Kumshughulikia.
Sio both of you.
I've never seen a very stupid woman like you.
Wakati mwenzako alikuwa anaona vizuri, mngeshughulika.
Very stupid.
Sasa mngekuwa mnaelekea kumaliza hii shida. Mngekuwa mnaondokea hii shida. Lakini kiburi, maringo, madharau ndogo ndogo, mkataka
Si kiburi.
I don't know. Mi sijui hata nilipata huyu msichana wapi.
kuonyesha wenzenu kuna kitu wanaweza fanya. Si ndio?
Hapana.
Si hapana, juu hiyo inaonekana live live.
Hey, I need my money in full amount. Huwezi niambia eti unakuja hapa.
But
What is 1 million? And how am I sure? Yesterday nilisikia you planned to do something and even the doctor akanipigia usiku. And that's what you tried to do, isn't it? The doctor called me at night akaniambia nyinyi mlikuwa mumepanga mambo yenyu.
ona, ya jana tuache, ya tu nini sahi on.
Huyu anaitwa Mr. Temba and I am very much indestructible.
Yes, Mr. Tem. I know.
Umeshawahi nijaribu mara kadhaa. Sijui yule mwanaume alikuwekea nini, I don't know. And maybe that's why you are sticking with that. Ni kaa anakuchanganya akili sana. Because vitu unafanya, they are very, very much unbelievable. The things that you are doing are very much unbelievable. So me and you, we only have one language. Money. Doctor, that's the only thing huyu msichana ananiambia. Mimi mambo ya kuniambia sijui tumekuja hapa na pesa ngapi, sijui nini. I need my money. Hakuna kitu ya kuniambia sijui eti what is one M?
Hiyo ndo nimefanikiwa.
Are you going to tell me? Na ujinga yako huyo na hiyo ngulusumu yako, you thought that ati mmenimaliza.
No.
Bwana, I have saved enough. I have saved enough. Hivi hata saa hii huwezi, you can't know my net worth. Well, with your whatever that boys of yours, mlidhani ati mmeniweza sana.
Hapana.
Find me my money. Na uniambie unanitumia pesa ngapi saa hii na by what time ama itachukua how long unitumie the rest of my money.
Natafuta.
And I gave you a 1 week.
Na inaisha. Hiyo 1 week inaisha.
Daktari si mngeni.
Na mnakumbuka mlipromise msipofanya hivyo nini kitafanyika? Huyo ni upofu tu kwanza.
Daktari, lakini si
Huyo ni upofu tu kwanza kwa saa hizi. Ila mlipromise nini? Na mdomo wenu, maneno ya mdomo wako Ndio maana nitaka mseme wenyewe, mjifunge wenyewe.
tutatafuta, lakini Daktari.
So inakuwa ni easy.
Daktari, sasa ndio maana nang'ang'ana kusema ukweli.
Easy kwangu kuwafinya tu.
Hapana.
Hakuna cha huruma hapo.
Sasa daktari, ukifanya nikuwe wazimu, nitatafuta hizo pesa.
Kiburi chenu, kiburi chenu.
Saizi mimi mwenyewe.
Huyu ako na machozi ya mamba, ni machozi ya kujidanganyisha.
Wana kiburi.
You see, that's what this
Ningewasamea lakini kiburi chao.
Daktari,
kind of woman is. Huyu si ati anakubembeleza hapa.
Sahi
This is not a kind of person you can deal with in a generous way.
mi huwa na huruma, huwa nakuwa na huruma wakati naona pia uko na ile roho ya huruma.
ndio hii daktari.
Ila ukija na kiburi, nami nitoe kiburi changu, lazima mmoja wetu atainamisha.
Sijakuja na kiburi.
Na hapa nyinyi mtainamisha. Pole pole tu. Sina mbio mimi, ila mtatii.
Daktari.
Mwisho wa wiki ukiisha kama mjafanya hivyo,
Lakini daktari.
sina story nyingine. I don't think I have anything to do.
Daktari.
Msipofanya hivyo mimi sina story na nyinyi. Maana niliwapa muda. Yeah. So ng'ang'ana venye utajua. Jana nilikwambia mwenzako amekuwa kipofu, sasa ni wewe mwenyewe ung'ang'ana venye utajua. Kama ni kuongea na familia yao or whatever you will do.
I want to assure you something.
Sasa nitaanza aje?
Nisipopata hiyo pesa, someone is going down.
Tempa.
6 feet.
Tempa.
Stop calling my name.
Daktari, tempa, lakini kusema kweli nitatafuta pesa zote.
I try to be soft.
Ndio maana nang'ang'ana kusema
I really tried to be
Someone is
no.
soft, but you ignored me, all of you.
going down, my friend. And you will see.
Not really.
Yeah, it's just like that.
No. Ni venye nilikuwa natafuta watu wa kuni.
These people wako na pesa yangu. And I may invest a lot of money.
I know, but that's why I'm struggling to get them.
So ni ile tu anajaribu kujifanya kuact victim like sasa yeye ndiye amekosewa so that asimalize you will give me.
Then I return the money. No. Namaliza, yeah.
Wewe cheza tu. And I won't give you that much time.
Sasa sina story mimi.
Kusema ukweli.
Juu niliwapa time.
Nang'ang'ana polepole kusema ukweli. Mimi sahii tu ndo hao watu wengine.
Still 2 days are long.
Daktari.
It's too long for you to get that money.
Oh. Okay, mza mtu
So jaribuni kuharakisha. Jaribu kuharakisha. Ongea na familia yako na ule mamako ambaye mlikuwa na yeye, pigia wale mtapigia simu, ongea na familia yake.
nimwacha kutafuta pesa.
There is nothing as kutafuta.
Ambie yule sister yake, ule, ambie yule sister yake pia ang'ang'ane penye yako.
Acha nikwambie. You see the way ulidhani ati you people can do whatever you want to me. Hata tukiachana hii mambo kudeal nayo hivi sasa. Kinyume ambapo sasa sheria hakuna. Even if I go kwa sheria sasa, najua sheria. Sasa hapo sasa ndio utaweza. You will rot kwa jail huko. In fact, I'm just giving you some mercy. Na uone how stupid are you? Nani alikuroga wewe?
So jua venye utaongelesha mwenzako hapa. Juu ule mwenzako ndiye anakupeanga zile kiburi ama ni nini?
Si kiburi.
Of course ni kiburi. Jana mlivyokuwa mnaongea ni kiburi cha hali ya juu na madharau. Si ndio? Sasa umekuja peke yako umenyenyekea, maana unaona mambo hayaendi ulivyokuwa unatarajia. Mganga wako amekufaili. Amekufaili. Uliokuwa unategemea labda atakusaidia. So sasa unaanza kulia, sielewi hiyo machozi yako ni nini?
In fact, even yesterday when I was supposed to meet them, just my instincts ziliniambia tu no, usiende.
Wakati ungekuwa umeng'ang'ana kufanya venye inafaa, River ungekuja huku kuja juu walifanyia mpaka sister yako madawa, akawa anawasikiza wao. Mimi nikija hapo sister yako hata alinikataa mimi, akawa hataki kunisikiza.
Hey, you are fighting a very tough battle, hautashinda.
Si nimekwambia walienda kwa mganga akawapa vitu fulani, akawapa mafuta wakajipaka kwa mikono. So huyu alikuja akang'oa sister yako nywele kwa kichwa na dawa zingine akawekewa kwa kinywaji, alivyokunywa tu, so akawa anakontroliwa. Yeye kila wanasema anafuata tu.
Sasa huyu sister yangu naye anakutanaje na watu hadi wanakunywa?
That's why niliwaambia msiai kutana nao kama sijawaambia, maana utatumia hizo mbinu. Kwanza unataka kutumia sister yako, maana unaona wanaweza kumconvince kiurahisi kuliko wewe. So ndiye alikuwa target. Bahati mzuri mimi nikapatikana na nikakomesha bure. Sister yako sasa angekuwa anaongeleka, angekuwa anafuata kila kitu, kila naambiwa.
This woman have become so much wicked.
So ambia dadako asijaribu Kabla sijamwambia.
Na nitadeal naye tu hivyo ruthless. Kwanza yeye naenda kumwongelesha sahii. Anakutanaje na watu kama sisi?
Ya, mwambie asijaribu.
That was very wrong.
Maana wana nia mbaya.
Hapana.
Na isitoshe unaweza pea hata huyo sister yako dawa. Akija akikuguza tu hivi, unasahau hiyo story zote.
Hapana daktari, daktari.
Hakuna kitu utaulizia. So be very careful and go tell your sister to be very careful about them. They are not good people at all.
You see, niko na issues za kudeal nayo wakati nimerudi hapa Kenya. I have more issues to deal with. These people issue yao imenichukua very long time. Na I want that nimalizane now. I just want peace of heart. That's the only thing that I want. And they are taking too long.
Shida yao hawataki kusaidika.
Sivyo daktari.
Hamtaki kusaidika.
Sivyo.
I can decide to leave for you whatever you have taken from me. You go enjoy yourself with your guy, but you won't live long. Believe me, even one year, not even a year, even half a year hutamaliza.
Temba.
Because mnanisumbua akili. How much do I have to take my time? Saa zote meeting, meeting. Saa hii unaniambia sijui uko na nini. Hiyo ingine utanitumia siku gani? I don't know hata even the next time utanitumia utanipea pesa ngapi?
Nimefanikiwa. Nitang'ang'ana. Nitang'ang'ana kusema ukweli, nitang'ang'ana.
You will have to pay my money, bwana. Na hiyo kidogo kidogo mimi I don't tolerate that.
Yeah, I know. Si better hiyo kidogo kushinda kukosa.